Bwana, sasa suluhisho ya tatizo ambalo litakuwa maybe linakusumbua, unahitaji gari, wapi utaagiza, wapi utapata gari bora zenye ubora, lakini pia kwa bei nafuu, si ndivyo? Basi tuko na Dr. Cheni anatuelezea ni kwa namna gani ama ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata gari. Tuko hapa leo kwenye ofisi zake ambazo tunapiga naye story. Dr. Cheni, vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Kuna mtu ana hamu anatuangalia vipi kuhusiana na magari, hebu muelezee kwanza.
Asante. Sisi tunaitwa Easy Auto Motors, ni waagizishaji magari kutoka nje, Japani, Dubai na hata Ulaya pia tunaagiza magari, namna ambavyo unahitaji gari kutoka wapi. Siku zote miaka yote tulikuwa tunauza magari kwa njia ambayo unakuja hapo ofisini, unaagiza gari unayoitaka, unalipia 50%, gari ikifika baada ya siku 45 ulioagizia, tukikukabidhi gari, tulikuwa unamalizia na hela iliyobakia, ambapo ukimalizia ile hela tulikuwa tunakupa insurance bure, tulikuwa tunakupa fire extinguisher bure, tulikuwa tunakupa triangle bure. Kuna baadhi ya vitu vya kwenye hiyo gari tulikuwa tunatoa bure kabisa. Lakini sasa baada ya kuona maombi ya watu wengi ambao wanatamani kumiliki magari, tukaona ni vyema sasa tuje na njia kuu tatu. Ile ya zamani itaendelea kuwepo, lakini tukaona kwamba kuna njia nyingine ambayo itamrahisishia mtu ambaye ana ndoto ya kumiliki gari lakini uwezo wa kupata cash hana. Namna ambavyo anaishi, anatamani kusema kwamba labda ikifika mwezi wa 12 kwa mfano, kuna ndugu zetu wale wanaendaga kwao Wachaga wale Wahaya, wanani, makabila mengine ambao mwezi wa 12 wanaenda makwao, kwamba unataka kumiliki gari lakini siku hiyo ambayo unataka kurudi nyumbani urudi na gari yako. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, njoo ofisini kwetu, njoo chague gari, anza kuwekeza, wekeza hela taratibu. Unaweza kuweka 200,000, 500,000, milioni, unaweka tu taratibu taratibu. Ikifika nusu ya ile gari unaoitaka, tunakuagizishia gari. Unakabidhiwa gari, unakuwa ile nusu iliyobakia inakuwa ndio mkopo wenyewe sasa rasmi, ambapo utakuwa unalipa kwa taratibu ndani ya miezi 12 uwe umemaliza ule mkopo. Na dhamana, hatuhitaji nyumba, hatuhitaji gari nyingine. Hii gari ambayo tunakukabidhi sisi ndio dhamana yako. Kwa hatuhitaji tena kuhangaike bana, nitapata wapi hati ya nyumba, nitapata wapi? Hapana, tunakukabidhi gari, ile gari unaopata ndio dhamana ya ule mkopo ambao tutakuwa tunakudai. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tumerahisisha sana kufanya mtu aweze kumiliki gari yake. Lakini njia nyingine ambayo tunaweza ukafanya, ukaja hapa ofisini, una nusu, lakini nusu ya ile ya hela huna. Pia unaweza ukalipia nusu leo, ukalipia hapa nusu leo, ukachagua gari, tukakuletea gari, tunakukabidhi pia gari. Alafu nusu iliyobakia inaingia kwenye mkopo na yenyewe. Kwa hiyo hizi njia umeona kama zinataka kufanana, lakini hii ya kwanza wekeza, hii ni ya kuweka 200,000, milioni, 500,000 mpaka ifike nusu. Tunakukabidhi gari alafu nusu iliyobakia unalipa ndani ya miezi 12. Lakini kuna hii njia ambayo unalipa nusu ya ile hela. Labda unalipa 60% au 50%. Ukishalipa tunakuagizishia gari. Ikishafika gari, ile nusu iliyobakia inakuwa sehemu ya mkopo. Unakuwa unalipa taratibu, lakini dhamana yako ni ile gari ambayo umeichukua kwetu.
Okay. Ni gari aina yoyote mtu ambaye anahitaji ama kuna gari maalum?
Gari aina yoyote.
Na labda kwenye upande wa vitu vingine vya moto na labda bajaji, pikipiki pia mnafanya ama ni magari?
Kwa sasa hivi tunadili na magari tu. Sasa hivi tuko kwenye magari tu. Hiyo bajaji tumeshafanywa maombi sana, kuhusu pikipiki tushafanywa maombi sana. Hiyo tutaifikiria kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi tunadili na mambo ya magari.
Ambaye yuko Dar pia anaweza kufika ofisini na mkafanya kila kitu, lakini ambaye yuko nje ya Dar, mkoani ama nchi nyingine pia akiwa anahitaji, na utaratibu upoje?
Utaratibu tunao, tuna website yetu ambayo tutakupatia, lakini pia tuna namba za simu kwenye website yetu ambayo unapata nafasi pia ya kuongea na mtu wa huduma wetu. Popote pale tutakuhudumia. Bahati nzuri sisi tunawauzia magari mikoa karibuni yote. Yaani ukizunguka, unawezekana hii hizo usiifahamu, lakini tunapohitaji hizo watu ambao tumewahudumia wanaifahamu. Uko Mbeya, Dodoma, Iringa, Mwanza, yani hizo mikoa yote. Yaani mtu yuko mkoani na bado ananunua gari kutoka kwetu, tunamtumia account number, analipia, anafanya utaratibu, tunamtumia linki ya namna ambavyo anaweza akachagua gari, anachagua gari anayoitaka, akishaipata ile gari anaanza kulipia kwa utaratibu mpaka akikaribia kuja kukabidhiwa na kuja kukabidhiwa. Na hata kama uko mkoani na unashindwa kuja huku, sisi tunakupelekea gari mkoa wote. Yaani bado gari tunaweza kukuletea mkoa wote uliopo. Yes.
Na wewe binafsi gari ambazo unatumia sasa hivi ulipata kwa njia hiyo au mara baada ya kuwa na gari unazotumia ndo ukaweka plani hii ya kuanzisha hii?
Sasa namna ambavyo tulikuwa nanunua magari, Tukaona kwamba kumbe kuna urahisi watu kuwawezesha, na maana sisi wale wa Japani na watu ambao tunanunua magari tayari tumeshakuwa watu wetu wa karibu, na maana tuna uwezo wa kupata gari aina yoyote kwa wakati wote, na wanapotuma zile gari na sisi tunaongea nao moja kwa moja kwamba tumeitaka gari hii, mteja wetu ametaka hivi, tunaanza utaratibu wa kufanya. Lakini sisi tunawalipa, yani mkopo huko hapa, mkopo huko Japani. Sisi Japani tunamalizana nao sisi kama hizi. Tunamalizana nao, kama ni Dubai tunamalizana nao, tunamlipa hela yake, gari inakuja hapa. Wewe na sisi ndio tunakopeshana, lakini sisi wale hawatukopeshi, sisi tunawalipa cash.
Tunaendelea tena kumkazia ambaye anaangalia kuhusiana na magari. Mkazie tena hapo hapo, kingine labda pengine umekisahau.
Hakuna nilichokisahau zaidi kwamba yeyote anayetaka kumiliki gari, uwe mwandishi wa habari, uwe mfanyabiashara ndogo ndogo, mfanyabiashara kubwa kubwa, wakati wako sasa kupata gari ya ndoto yako, msanii maarufu na asiye maarufu, lakini mtu yoyote ambaye unatamani kumiliki gari, wakati ndio huu hapa. Tumekupa njia tatu. Katika hizi njia tatu kweli utakosa kuwa mmojawapo, utaweza kushindwa wewe. Njia ya kwanza, njoo na cash tukupe gari. Njia ya pili, njoo na hela nusu. Nusu umalizie gari kikukabidhiwa. Njia ya tatu, njoo na hela nusu alafu tukukabidhi gari, utakuwa unailipa ndani ya miezi 12. Njia nyingine ambayo ni nzuri kabisa ambayo inaitwa wekeza, njoo na 200,000, anza 300,000, weka 400,000, weka, pata milioni, weka. Ikifika nusu ya ile hela ambayo unataka kununua gari, utachagua gari unayoitaka kutokana na thamani unayoitaka, alafu nusu iliyobakia inakuwa sehemu ya mkopo. Utashindwa kweli kumiliki gari sasa hivi? Ni wakati wako wa kudili na Easy Auto Motors. Na ndio maana tunasemaga siku zote, Easy Auto Motors, the future is now. Karibu sana.
Sawa, haya, kuna mtu anakuona sasa Dr. Cheni sana, uko busy sana na UMC, na leo kwenye masuala mazima ya mambo ya magari anajiuliza hivi kwenye kuigiza filamu, tamthilia, sasa hivi amestop ama ni vipi?
Hapana, sija stop. Sija stop.
Bado upo.
Yes.
Kazi yako ya mwisho ama kazi ambayo ipo inafanya vizuri ama kwenye channel zozote ni ipi?
Kazi inaendelea sasa hivi inaitwa Maumivu na iko Star TV. Iko Star TV kwa wale ambao wanatizama Star TV, na kama hujapata nafasi ya kuangalia Star TV, bahati nzuri Star TV tuna app yetu ambayo ni bure kabisa. App yetu ni bure kabisa ambayo iko kwenye simu yako. Unaingia tu unaandika Star TV, una download ile app bure na unaangalia hivi vipindi bure kabisa. Kwa wale ambao hawana kingamuzi cha Star TV, Continental kile, lakini unaweza kumiliki kwenye simu yako tu unaangalia vitu ambavyo vinapatikana kwenye Star TV. Na bahati nzuri series yetu sisi pale inaruka Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Inaitwa Maumivu.
Okay. Na labda ukiwa nyumbani unapata time ya kuangalia labda series za baadhi ya waandaaji wengine, kwa sababu ni mkongwe kwenye hii tasnia na inawezekana pia ukawa ni moja kati ya kilevi chako kuangalia wengine anachokifanya.
Of course naangalia, napata nafasi ya kuangalia sometime.
Ipi hii series ambayo unaona yes, hapo anafanya vizuri sana Bongo?
Kwa series za nje au kwa series
Za nyumbani hapa.
za nyumbani?
Ukitoa maumivu ya kwako. Ipi ambayo unaona yes is best?
Mara mwisho nimeangalia series inaitwa Ndoano, ndio ilikuwa inafanya vizuri. Yes, ndio mara mwisho. Na nafikiri sasa hivi imeshaisha au sijui inakaribia kuisha. Sasa nitaanza kupata nafasi ya kuangalia na zingine.
Sawa, ni MC ambaye unahudhuria kwenye shughuli mbalimbali. Labda ni matukio gani ambalo liliwahi kutokea kwenye event, iwe ni harusi ama nini, ambalo lilikuwa kwako ni la tofauti na lilikushangaza?
Tukio la tofauti ambalo limetokea ni la yanatokeaga matukio mengi, yani unaweza ukajikuta kwamba kuna waandaaji wa keki anakuja kuchelewa, anasema sikukumbuka kama tarehe ni leo. Kwa hiyo unajikuta kwamba ndo ameenda kutengeneza wakati amepigiwa simu labda saa 12 jioni au saa 1, bana keki mbona haijafika? Hey, kumbe shughuli yenu ni leo. Kwa hiyo matukio kama hayo yanatokea, lakini kuna tukio lingine ambapo niliona mdada wa chakula ambaye ameleta chakula ukumbini na amekileta gari iko pale, akasema siwezi kuweka mpaka niwe nimemaliza langu. Wakaanza kumzungusha zungusha na gari ikawa imepaki tu pale. Gari imepaki pale, wanamzungusha zungusha zungusha zungusha, tutakupa sasa hivi, tutakupa sasa hivi. Baadaye bana, sasa hela haitoki kwa sababu miamala imemalizika muda wake, tusubiri mpaka saa 6 siku ibadilike ndo tutaweza kutoa hela. Yule akasema tutasubiri hiyo mpaka saa 6 ndo nitalisha iko chakula. Kwa saa 6 ilivyofika, miamala wageni walikuwa washaanza kutana kuanza kuondoka. Umeona? Dakika za mwisho wale bwana akasema bwana, pia hela imeshindwa kutoka, kwa hiyo tunachokifanya kesho tutakulipa. Yule alichokifanya akakusanya sahani zake na chakula akaondoka nacho. Basi wageni waliko tukabaki hamna kula yani. Unasherehekea unapiga miayo yani. Hiyo imetokea.
Ishe kutokea labda kwenye
Alafu bahati nzuri sijawahi kuhadithia popote. Wewe ndio mtu wa kwanza.
Kuhadithia hii kitu.
Na ishawahi kutokea labda ukumbini mume hakutokea kwenye ukumbi?
Mimi kwa upande wangu haijawahi kunikuta. Haijawahi kutokea. Yaani sijawahi kufanya sherehe ambayo bwana harusi hajawahi kufika au bibi harusi hajawahi kufika, haijawahi kutokea. Sijui kwa MC wenzangu.
Sawa. Tukirudi huko, wengi tunafahamu kwamba Lulu wewe ni baba yake mwingine kwenye masuala yake makubwa ya unakuwa unatokea, tumekuwa tukikuona tukishuhudia, lakini pia story kwenye mitandao inasemekana mara nyingi kwenye ndoa yake kuna mikwaruzano, alafu kuna kaa sawa, kuna matatizo, kuna kaa sawa. Mara ngapi Lulu alishawahi kukuletea kesi za ndoa yake ama mahusiano yake?
Sasa unafuata mitandao. Mimi nifikiri labda umepata mpigiwa simu na mama yake Majizo, mama yake Lulu, au mtu wa karibu umepigiwa simu bana kuna watu huko wanapigana au kuna mikwaruzo. Kumbe umesikia mitandaoni. Hizo ni stories tu za mitandaoni. Hakuna mikwaruzo yoyote, wanaishi vizuri kabisa.
Kwenye ndoa, baada ya ndoa kufanyika na kila kitu, ulishapata muda ukampa darsa kuhusiana na ndoa ambavyo inakuwa?
Darasa la nini? Binti mkubwa yule, darasa la nini? Yule darasa mtu anapewa before hujaenda kwenye mume. Yes.
Okay. Nataka unitajie top 3 ya MC bora kwako ambao wanafanya vizuri, ukijitoa na wewe mwenyewe haupo. Hebu nitajie top 3.
Sasa ukitaja top 3 lazima na mimi niwepo. Yaani huwezi kutaja top 3 bila mimi kuwepo. Yaani utakuwa umekosea.
Okay, basi nitajie top 3 za MC. Sawa, na wewe ukiwepo nitajie top 3.
Yaani unapozungumzia top 3, yani top 3 huwezi kutaja top 3 ya MC Tanzania mimi ukaniondoa. Sasa mimi nataja top 3 natoa wapi?
Yaani wewe ujitoe kwamba wewe tayari best. Basi sawa, wewe jiweke, nitajie top 3 ya MC wa kiume
Yes. Hapo sasa utakuwa umenipata vizuri. Hapo sasa tutaenda vizuri. Top 3 ambao mpaka sasa hivi ambao wanafanya vizuri Tanzania ni MC ambao ni Cheni, Chome na Garabi, ndio top 3 ya Tanzania. Yes.
na MC wa kike. Top 3 MC wa kike.
No, sijafuatilia. Mimi nafuatilia sana upande wa wanaume. Yaani upande wa wanaume ndio nafuatilia kwa sababu nawaona na naona kwenye vikao. Unajua ukienda kwenye vikao majina ambayo unakuta kwenye nani pale karatasi ya wajumbe, wale wanaochinja, unakuta majina yetu matatu yapo pale. Yaani majina matatu yameanza pale alafu wengine ndio wanafuata. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta pale ni majina ya tuseme MC wa kiume. Kwa hiyo top 3 ambayo naikuta 90% kwenye vikao. Nawashukuru sana jamani, nawashukuru sana, naomba sana tuje, usiagize gari popote. Mimi nakushauri usiagize gari popote. Wakati wako ni huu sasa kuagiza gari kwangu mimi. Njoo uchukue gari ambayo ya ndoto yako, njoo umiliki gari ya ndoto yako, njoo uchukue gari kwa vile ambavyo unahitaji. Wewe unataka kulipaje? Njoo tuongee, njoo ofisini tuongee, bana mimi uwezo wangu wa kulipa nitakuwa nalipa hivi. Yaani njoo ujipangie mwenyewe unataka kulipaje. Alafu tutakupa utaratibu utalipa, alafu nusu sasa ndio tutakupangia sasa, ile nusu sasa ndio tutakupangia sisi utaratibu utakuwaje. Lakini ile ya mwanzo utaratibu jipangie mwenyewe.
Okay. Mimi nikushukuru kwa muda wako.